Habari kuu ambayo imeangaziwa ni kuhusu kifo cha rais wa Tanzania ama muungano Jamhuri wa Tanzania, Rais Daktari John Pombe Magufuli, ambaye kulingana na taarifa kutoka kwa serikali ya Tanzania hapo jana kupitia naibu wa rais ama Vice President pale, alieleza kwamba aliaga dunia hapo jana kutokana na maradhi ya moyo pale, msikilizaji. Na kumbuka kumekuwa na hali ya wasiwasi hata hapa nchini Kenya, watu wakijiuliza Magufuli ameenda wapi? Na unajua Rais Magufuli alikuwa ni rais ambaye alikuwa anapenda sana kutangamana na watu. Alikuwa ni mtu ambaye kila Jumapili alikuwa anaonekana pale kanisani, na pia alikuwa anapenda kwenda katika mikutano, kutana na wananchi, kuongea nao na mambo kama hayo. Na alipo kutoonekana baada ya wiki kama moja mbili hivi, kumekuwa na hali ya maswali kuulizwa hapa na pale, msikilizaji. Lakini jana mambo yakaweza kuwekwa wazi kwamba ameaga dunia kutokana na maradhi ya moyo pale. Kwa hivyo nitakuwa nakupatia nafasi labda uzungumzie tu kuhusu huyu rais ambaye alikuwa mkakamavu na ambaye ametambulika sana Afrika Mashariki kwa sababu ya misimamo zake pale. Kwa mfano mambo ya corruption, mambo ya ufisadi. Ni rais, ukizingatia marais wa Afrika Mashariki, yeye ndiye alikuwa anaonekana kama rais ambaye amejitokeza na kuweza kupambana na hii mambo ya ufisadi katika nchi ya Tanzania. Kuna masuala pia ya kimaendeleo ambapo amezindua miradi mbalimbali pale Tanzania. Ukiangalia hata hii SGR ambayo hapa nchini Kenya sisi tumetumia zaidi ya bilioni 300. Tanzania wametengeneza pia SGR ya kisasa, lakini hiyo yao inasemekana kwamba walitumia tu shilingi bilioni 150. Kuna tetezi kwamba huenda yetu kumekuwa na labda mambo ya ufisadi na mambo kama hayo, lakini serikali imekuwa ikijitetea kwamba ni cost of building na mambo kama hayo. Wanasema kwamba bwana Mlei, hivyo ndio tumekuwa tukielezwa bana.
Achana na hiyo mambo bana. Sasa tuelezwa na nani bana?
Wanasema the cost of building SGR hapa nchini ilikuwa ni juu kwa sababu ya mambo mengi kuliko Tanzania, lakini
Yeah? Ah, kuna hapana. Hata Morocco ili cost half the price. So in fact Morocco alitengeza SGR mbili na pesa ile Kenya ilitengeza SGR moja.
Si kwamba natetea Kenya, lakini hayo ndio maelezo walisema kwamba the cost ilikuwa juu kwa sababu ya the cost of building.
Oh, vile walieleza. Oh, okay. Yes.
Wanasema kwa mfano hapa Kenya lazima ununue mashamba, walieleza hivyo, lazima ununue mashamba kutoka kwa watu, na hizi mashamba zinanunuliwa kwa bei ya juu. Lakini swala ambalo linaulizwa, kwa nini wangetumia tu ile reli ya zamani waibadilishe kuwe SGR?
Reli ya zamani.
Mbona walienda kununua mashamba mengine? Anyway, that's a story for another day.
For another day.
Kwa hivyo we were just tunazungumzia kuhusu masala ama mambo za kimaendeleo ambayo labda Rais Magufuli ameweza kuleta katika nchi ya Tanzania pale. Lakini pia lazima pia tuangazie his controversial side, especially kuhusiana na mambo ya COVID-19. Alikuwa moja ya marais ambaye walikuwa na pinga sana hii mambo ya COVID-19. Hata wakati mmoja alikuwa anasema haipo Tanzania, washapona, na akasema watu waombe, waachane na mambo ya barakoa ama kuchukua mikakati ya kama lockdown na mambo kama hayo, ambayo iliweza kuleta mjadala, na pia baadaye akaweza kushurutishwa kwamba labda abadilishe msimamo. Na hivi majuzi kabla ya kifo chake kulikuwa na mikakati ambazo zimeanza Tanzania kuweza kuhamasisha wananchi kuhusiana na mambo ya corona, na pia kushauri wananchi wavae barakoa na pia kutotangamana na mambo kama hayo, msikilizaji. Kwa hivyo kuna both sides of the situation ya Rais Magufuli pale hadi kifo chake pale. Labda wewe kwa maoni yako, vile umekuwa ukifuatilia huyu rais, ungependa kusema nini kumhusu huku tukimuomboleza?
Agiri alileta mabadiliko makubwa na alipochaguliwa pale, mambo ya kupigania mambo ya siasa ama mambo ya kusema kwamba ufisadi ameweza kupambana nao, lakini kwa kweli kusema ukweli, hili suala la COVID-19 hakulishughulikia vizuri, kwa sababu ni suala ambalo lilileta utata mkubwa zaidi. Jambo la kushangaza sana kuona kwamba tumempoteza rais ambaye tulikuwa amechukua tu hatima yake ya pili. It's a very sad thing kwa kweli, tumempoteza kiongozi ambaye pia ni shupavu. Kwa hivyo ni jambo tu la kusema tunamsherekea pia maisha yake, kwa sababu alikuwa ni mtu mkakamavu, alikuwa na mambo mengi ambayo ya maendeleo pale Tanzania. Kwa hivyo ni mtu ambaye ukimwangalia Gidi, hata kama ni mwenda zake na hiyo mambo ya Samani kama ni COVID-19, maendeleo na ameleta pale Tanzania, tuseme tu ukweli, na mambo mengi ambayo mikakati amefanya pale Tanzania, nafikiri ameweza kuishi maisha yake vizuri, tuseme.